Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana Has Bilioni, penzi la Vanessa Mdee na Rotimi, watu wanasema kwamba lipo kwenye peak, yani limeshaingia viwango ambavyo sio vya kawaida. Kwa wale ambao wamekuwa ni wafuatiliaji wa mitandao, najua mtakuwa mnafahamu na sometimes pia mnakuwa inspired na penzi lake. Sasa leo Rotimi amechafua hali ya hewa na alichokifanya ni zaidi ya matumizi. Niko tayari kukusogeza kwenye hiyo story, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kuweza kututembelea, naomba nikukaribishe kwa sehemu ya Has Billion kuhakikisha kwamba umesubscribe na umebonyeza alama kikengele pia ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe. Naomba nikuletee na nikupeleke straight kwenye penzi hili bwana, ni noma. Hebu tuungane pamoja.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Rotimi akiwa ni mwanaume mwenye asili kutokea nchini Nigeria, lakini akiwa ni mwanaume ambaye anaspendi maisha yake yote nchini Marekani, aliamua kuzama kwenye penzi la mrembo aliyeweza kuchomoka kwenye mikono ya Jux na hatimaye kuweza kuliteka penzi la Vanessa, kufikia hatua ya Vanessa Mdee kushindwa kujizuia na kuamua kuachana na mambo mengi ya kimziki ili mradi tu aweze kutimiza ndoto zake Rotimi ambazo alikuwa nazo. Leo hii wakiwa wanaishi nchini Marekani, maisha yao yamekuwa ni maisha ya furaha kiasi kwamba wana Has Billion wengine ambao wana couple zinazolegarega wanatamani kuweza kuiga mfumo wa maisha ambayo wao wanaishi kutokea kule nchini Marekani. Na leo hii Rotimi ameichafua mitandao ya kijamii ikiwemo Instagram zaidi mara baada ya kuonekana akiwa anaacha kitita cha pesa za Kimarekani kwenye meza akiwa anamkabidhi mrembo na mzungumzia Vanessa Mdee kiasi cha pesa ambacho ni zaidi ya milioni 10 kwa ajili ya matumizi tu ya nyumbani. Narudia, zaidi ya milioni 10 kwa ajili ya matumizi tu ya nyumbani. Mwenzangu na mimi mwana Has Bilioni ambaye kumwachia mrembo wako shilingi 10,000 mpaka 20,000 kwa ajili ya matumizi ni shida. Unaweza kuona ni kwa namna gani ambavyo anatuumiza wanaume Rotimi. Hakika anatuumiza sana. Nime take time kuweza kuitazama hii video vizuri, of course pia nika take time kuweza kusikiliza kile ambacho alikuwa anakiongelea na nika take time pia kuweza kuangalia namna gani ambavyo alikuwa anazungumza. Yeye ameacha milioni 8 kwenye meza kwa ajili ya matumizi yao. Unaweza ukajiuliza ni kwa namna gani ambavyo wao hawa wanaishi. Nakumbuka pesa aliyoiacha ilikuwa ni dola 100 dolari za Kimarekani. Fika kwenye akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa Instagram na limeweza kuleta mambo mengi sana. Mimi nikasema kazi yangu ni kuendelea kukuweka karibia na kila update ambayo nakuwa nimeipokea, na hii ni moja kati ya update ambazo nimezipokea. Wacha mwanazibio nikusogezee hii iweze kukuwa rahisi pia kuweza kutambua yale ambayo yanaendelea baina ya haya mahusiano. Je, umeshakuwa ni sehemu ya Has Billion? Kama bado, tufanye hivi.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana Has Billion, nitaendelea kukuweka karibia na kila update ambayo Rotimi atakuwa ameileta mtandaoni, lakini pia hata update ambayo itakuwa inahusiana na mrembo wangu Vanessa Mdee nitaendelea kukuweka nayo pia karibu, na ili kuwe rahisi kwa upande wako pia kuweza kuwa sehemu ya wana Has Billion ni kuhakikisha tu umesubscribe, lakini pia umebonyeza alama kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe. Hapo itakuwa rahisi kuendelea kuzipokea update zetu masaa 24 na siku zote 7 za wiki. Endelea kuwa sehemu ya Has Billion.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.